Gentlemen, hit them up with this one.
Kuna latest interview ambayo kwa sasa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Chris Brown akizungumza kuhusiana na ukaribu wake pamoja na msanii Wizkid L kutokea Afrika na kudai kuwa wamekuwa na ushikaji kwa takriban miaka 15 na pia atahusu kwenye albamu yake ya Breezy kupitia track ambayo tayari imekwisha kutoka, single inaitwa Call Me Every Day. Sasa hii ni interview ambayo imetoka jana rasmi kupitia Big Boys TV na zimetumika dakika 20. Chris Brown ambaye alimwalika mtangazaji huyo nyumbani kwake na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano yake, kazi zake za kimuziki, ni kwa nini ameweza kusustain kwenye game la muziki kwa muda mrefu bila kuchuja, kazi ambazo huwa ni lazima aziperform anapokuwa kwenye tour yoyote, tano bora. Na sio hivyo tu, akaizungumzia albamu yake ya Breezy na pia kuwataja wasanii ambao amewashirikisha humo ndani. Sasa alipokuwa akiwataja wasanii ambao amewashirikisha akasema Lil Wayne atahusu, kuna LMI, lakini pia msanii Wizkid L ni miongoni mwa wasanii ambao watahusu kwenye albamu hii ambayo ni ya 10 kwa Breezy, ni ya 10 kwa Chris Brown na inatoka June 24. Wakati ambao walikuwa wakimzungumzia Wizkid L akasema kwamba wamefahamiana kwa takriban miaka 15, lakini walikuwa wakiingia studio na kuandaa vitu. Anaamini hiki ambacho wamekifanya kwa sasa kitafanya maajabu kwenye game la muziki kiulimwengu. Okay, kwa mwaka jana msanii Wizkid L kipindi ambacho alikuwa akifanya Made in Lagos Tour O2 Arena alipompandisha Chris Brown, kipindi ambacho alikuwa akimuintroduce akasema kwamba amekuwa na ushikaji mkubwa sana na Chris Brown kwa takriban miaka 10 iliyopita. So kwa hiki ambacho pia amekisema hapa Chris Brown ya kuwa wamekuwa na ushikaji wa muda takriban miaka 15, basi ni kweli. Na ukumbuke baby mama ama mpenzi wa Wizkid L aitwaye Jada P, huyu alikuwa ni mfanyakazi ama part management ya Chris Brown kwa mwaka 2012, kipindi ambacho ndipo walipokutana na Wizkid L mpaka kuanza mahusiano, na mpaka sasa Jada P licha kuwa ni mpenzi wa Wizkid L na wana mtoto mmoja, lakini pia yupo kwenye management ya msanii Wizkid L kumpush kimataifa zaidi. So watu wanaamini kwamba huenda Jada P kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi na Chris Brown ndiye ambaye aliwalinki wawili hawa mpaka kuwa na ukaribu kama hivi. Msikie ambacho anakisema hapa Chris Brown. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
Got a Wizkid. Wizkid he's been my friend 15 years plus. So as far as us being on the road with each other and doing songs, we never really kind of like, we always had play studio sessions, like we'll make some fun shit. But this time we really made a real, real record. And I feel like it's dope that the world gets to see us do it.